Sana, Your Excellency. Watu ya Rabsu na Kina yoya. Amale yoya. Hebu salimia kwa mkono. Unajua shida kwa rais kuongea mbele yako. Sasa hata huwezi omba kitu kwa sababu amemaliza kuongea.
Kidogo, kidogo mkono.
Haya, haya. Mimi nataka tu kusema jambo tatu. Kwanza, sisi watu ya Isiolo County, specifically watu ya Rabsu na watu ya Marti, watu ya Gafarsa, watu ya Malkadaha, watu ya Iresaboru, watu ya Ladajabasa, tunarudishia serikali shukrani kubwa sana. Since Kenya ipate uhuru, watu ya Rabsu hawajawahi ona nini? Si ni kweli? Miaka 10 ya uhuru stima ilikuwa inawekwa, lakini hawakuwa wanajua kama iko dunia inaitwa Rabsu. Si ni kweli? Sasa Rabsu wako na stima. Tunashukuru sana. Ya pili, tunashukuru rais yetu kwa sababu ya kupatia Northern Kenya the biggest infrastructural project ya barabara kutoka Isiolo mpaka wapi? Mpaka Mandera. Na nimesikia kijana wetu wa nyumbani pia anajua hii majina kama Rais Ruto, si mmesikia? Si ameitaja? Sema Isiolo mpaka Modogashe. Si ndio? Mpaka Isiolo mpaka Kulamawe, ananirekebisha hata, eh? Mpaka Modogashe. Naona anajua hata kuliko mimi. Na huyu ni kijana wa wapi? Ya nyumbani, si ndio? Si ni jirani ya watu ya Rabsu? Ndio unaona amesema atahakikisha shida katikati ya Rabsu na wanyama ya pori itafanya nini? Itamalizika. Na hata kama haitamalizika, saa ile wananchi wanaumia, lazima walipe fidia yao. Tumekubaliana? Ndio unaona fidia leo imefanya nini? Imekuja hapa. Mimi nataka kuambia watu ya Kina. Mimi niliomba rais soko akaamua kutupatia. Naye nyinyi mmeleta siasa kwa nini? Kwa hiyo soko. Watu ya Kina, kwa sababu hamjui maana ya hiyo soko na mnasumbua, tutabadilisha hiyo soko kutoka Kina tulete Rabsu. Mnataka tufanye hivyo? Mnataka tufanye hivyo? Mnataka tufanye hivyo? Kwa sababu inakaa hamjui faida nini? Ile kitu imenishangaza na watu ya Kina, ile kitu imenishangaza na watu ya Kina, mnaleta siasa kwa kila kitu. So sisi tutapatia watu ya Kina wiki ngapi? Mbili. Wiki ngapi? Msipotatua hiyo maneno, kwa sababu soko mimi ndo niliomba, nitatoa Kina nilete Rabsu. Tumeelewana jameni? Tumeelewana jameni? Kwa sababu sisi tunataka Isiolo iendelee. Tumesema siasa ikiisha, watu wanachapa ka. Biashara ya siasa hatutaki kusikia. Watu washikane wafanye ka. Siasa ikifika, kila mtu anapiga kura mahali anataka. Bora kura yote iingie kwa Rais William Samoei Ruto. Hii ingine tutakanyagana sisi. Si ni kweli? Hii ingine huko chini, gavana, women rep, MP, tutakanyagana. Lakini tunataka kura yote ya Isiolo County iingie kwa debe ya William Samoei Ruto. Tunaelewana jameni? Na mimi naomba viongozi wa Isiolo County kwa unyenyekevu mingi sana, watu wakishikana, eneo yao inafanya nini? Inaendelea. Watu wakikorogana, eneo yao inafanya nini? Inabakia nyuma. Siasa ikifika, tutapiga siasa. Hatujui hata kama tutakufa kama hatujafika hiyo wakati. Lakini lazima tujiulize, kwa hii miaka 5 umepatiwa fursa, utahudumia watu na njia gani? Ukitoka watu watasema wewe ulifanya kazi gani? Si ni ukweli? Mimi ikifika 2027 nitakuja Rabsu niseme nimefanya nini? Si ndio? Deputy President na President watakuja waseme wamefanya nini? Mjumbe atakuja aseme amefanya nini? MCA atasema amefanya nini akishirikiana na governor, si ndio? Si ni ukweli? Alafu wananchi watafanya marking scheme. Kama ulilala kwa classroom, unaenda nyumbani. Kama ulifanya kazi, unarudi. Lakini hatutaki tabia ya siasa, usubuhi siasa, saa 8 siasa, saa 10 siasa, unalala siasa. Hiyo ni upumbavu. Tumeelewana? Sababu ya Isiolo County kubakia nyuma miaka hiyo yote ni siasa ya kijinga. Na lazima tumalize hiyo siasa. Tumeelewana jameni? Tuko pamoja? Na mimi nataka kushukuru Deputy President. Anapenda sisi sana. Kwa sababu yeye ni kijana wa nini? Na ni jirani hapa tu Rabsu.
Na hapa unajua ni sehemu mzuri sana. Iko shamba mzuri, si ndio? Na iko na wasichana warembo pia.
Ni sawa. Sawa sawa.
Si wacha nimalize.
Ni sawa sawa.
Sisi wenyewe tunaweza wa bibi nne, si ndio? Sijui kama yeye anakopa, lakini kama anataka tutampatia shamba hapa, alafu State House ya 2032 iko wapi? Hapa Ramsu, si ndio? Kwa hayo mengi na machache, nataka kuona mkono ya William Samoei Ruto. Asante sana. Mungu awabariki.
Gavana Kayole, si ungesema na mtu ya kuchunga shamba. Sasa unasema shamba
Huyo ndio mtu ya kuchunga. Nimesema shamba na mtu ya kuchunga shamba. Lakini nimesahau ya kitu moja.
Yeah.
Mimi nataka kukumbusha wananchi 2023, sijui kama PS Alex ako hapa. Huyu PS ya Energy. Sisi tulishikana kama viongozi tukaenda kwake kuhakikisha tumekuamua ile sehemu yote imefanya nini? Imekoma. Stima ilikuwa imekoma Isiolo County, tukahakikisha tumeweka. Sehemu kama hii ya Ramsu ilikuwa imesahaulika, tukasukuma yeye akaweka, akaweka Gafansa, akaweka Malkadaka, akaweka kila mahali. Kwa hivyo tunamshukuru sana, amefanya kazi mzuri na tunataka aendelee kuwa retained hapo. Asante sana. Na tulienda huko kwake, yeye atawaambia tulienda na